Zilikuweko mara nyingi, na hata wakati wa Yesu Kristo, wakati akiwa ameangikwa msalabani, Biblia ikasema kwamba jua likawa giza kwa masaa 3, mchana ukawa usiku kwa masaa 3. Na katika ishara hiyo hiyo ya mwezi, hata juzi juzi tayari nikapata kuona mwezi ni mwekundu, lakini watu wakawa wanapiga kelele, wanapiga kelele, wanasema oh, wanaombea mwezi. Lakini sasa Mungu mwenyewe amesema kwamba haya mambo yatatokea kabla ya siku ya mwisho, siku ya mwisho si kabla ya siku za mwisho, maana hizi tayari ndizo siku za mwisho. Tunapoona hizi dalili tunajua kwamba ndizo siku za mwisho, lakini ujue kwamba kuna siku ya mwisho yenyewe. Yes.
Asante sana pasa kutoka pale Mazeras. Nimeona mambo yameanza kuwa moto, na hebu tuone tu kwanza hii jua kuwa nyeusi. Unajua kuna mtu anasema ndio, pasa umeeleza vizuri pale, ukasema kwamba jua kuwa nyeusi ni wakati mwingine wamekuwa wanadanganya kwamba mwezi unapita njia ya jua, na wakati mwingine mtu anaweza sema hivi, lakini pia kwa njia nyingine unaonaje kama hii jua kuwa nyeusi? Unaweza siku hizi sioni hata mwanga katika maisha yangu, mimi naona tu giza. Hivi kuna kuanga ni giza ama hii giza ambayo linazungumzwa ni giza la aina gani? Maanake tunavyoona saa hii mfano kwamba damu watu wakapiga moshi ukawa mweusi, moshi moto na damu zikamimina. Je, hili jambo lenye linatokeana mambo na kupiga bomu ama kutoa moto hivi yako Pastor Reverend ama hayapo kufikia saa hii?
Okay. Kwa haya mambo yako na yanatendeka. Alafu nataka ni mtumishi ama overseer ameniuliza swali kwamba katika mambo haya kuhusu jua kuwa giza kwamba inaashiria kitu gani ama inamaanisha nini? Watu wengi huwa wanapenda kusema kwamba limeshikwa ama ni kitu kimeshikwa, lakini nataka tukuje hapa kwa jua kuwa giza. Tunazungumzia tu hapo kidogo kwa jua kuwa giza. Jua kuwa giza haimaanishi kwamba ni giza lile ambalo kwamba linakuja katika dunia ama linatanda katika ulimwengu watu wawe hawaonani. Hapana. Giza maana katika jua linaashiria nuru ama mwanga ama maisha ya nani yaliyo mwangazani ambayo kwamba hayajajificha na wakati maandiko yanasema kwamba jua limetiwa giza, giza linamaanisha vitu ambavyo kwamba viko ama vinafanyika katika ubaya ama vinafanyika sirini, yani watu wanajificha kuvifanya, ama ambao inamaanisha zaidi ya, ama niongee tu kwa lugha nzuri, utawala wa kishetani. Kwa hiyo katika hili jua kutiwa giza ni kwamba mambo ambayo kwamba tunafanya katika hii dunia kwa wakati huu basi yameshakuwa ama watu wanayafanya wanaona ni mazuri, wanapoona wanaona ni mazuri, lakini kumbe ni giza limetanda katika ulimwengu mzima. Ndio maana unaweza ukakutana na mtu akasimama akakwambia, we, hii dunia hata sijui inaelekea wapi, maana haoni, ni giza. Anaishi lakini anaishi katika hali ya ugiza. Na katika hii dunia mambo mengi sahi, ama katika ulimwengu huu sahi, watu wanaishi katika hali ya giza. Vitu ambavyo kwamba wanavifanya ni vitu ambavyo kwamba viko katika giza. Watu wanaona ni nuru ndio, watu wanaona kwamba wanafanya mambo mazuri ndio, lakini inakuwa katika giza. Wacha nimpishe mtu overseer aweze kuendeleza pale zaidi.
Karibu sana. Asante sana, asante sana. Hakika nimebarikiwa sana. Kumbe nimegundua kumbe giza si tu giza kwamba ati ya usiku. Giza inaweza kuwa ni mambo ambayo yanafanyika sio kendana na matakwa ya Mungu ama utawala wa shetani unapochukua uongozi inakuwa sasa ni giza. Maana anasema kwamba kipofu hawezi muongoza kipofu mwenzake, wote watatembea katika giza. Na wanasema kwamba ukitembea katika giza utaangamia. So kwamba kuna utawala wa giza, na ndio tunaona kwamba mwezi tumeona mwezi ukionekana hivi juzi kama Pastor Robert alivyozungumza, na tumeona kweli damu inamwagika katika nchi ya Gaza mbaya sana. Watu wanauana, watoto wadogo wanauana, watoto wanapigwa mabomu, watu wanakufa. Na mtu atasema wewe ni Mkristo, kwa nini unaipinga Israeli? Siipingi Israeli, bali ukumbuke kwamba hiyo Israeli kuna watu wanaitwa Wayahudi ambao Walikuwa miongoni mwao waliomkataa Yesu na kumsulubisha na hata kumtupa msalabani. Na mpaka leo ukienda Israeli useme kwamba wewe unamwamini Yesu, unaweza pigwa mawe ufe, maana watakwambia Yesu ni ndugu yetu. Sisi bado tunangoja Masihi. Sijui ni Masihi gani wanayemngoja, lakini sisi tunajua Masihi ni Yesu alikufa akasulubiwa na akaenda. Na kuna baadhi yao ambao wakuwa wanaamini Yesu alikuwa mwana wa Mungu, kama kina Stefano, kina Luka, kina nani waliopigwa mawe wakipigania Injili. Kwa hivyo wanaopiga mabomu si ati wao ni walokole, hao ni waasi waliomkataa Kristo. Hao ni waasi, tunawaita waasi. Ndio maana Biblia inawatumia kama hao kuwapiga wananchi wengine kumwaga damu. Na mimi ndaizungumzia kwa nini wanapiga nchi nyingine kumwaga damu. Tutasoma pia tujue hilo. Kwa hivyo tunaona hiyo yote, watu wanauana, watu wanachinjana, kunaondoa amani duniani, vitu kama hizo. Kwa hivyo Mungu anaenda kutenda jambo hivi karibuni. Ukatae ukubali, ili utalikubali tu, utalikubali tu. Kuna pasta yote ambaye anasema kwamba anasema anataka achangie kuhusu tu hii mada ya kumwaga damu. Tuone je, hii umwagaji wa damu tunapomalizia tu Pastor Malinda alafu tu.
Amen. Bwana asifiwe. Umwagikaji wa damu ama nitasema ile mwezi kuwa damu. Kiupande wangu ama kwa mtazamo wangu ninavyoona ni kwamba huu ni umwagikaji wa damu, na tunapoangalia hata katika taifa letu umwagikaji wa damu huko tuliona vile Gen Z ambavyo walimwaga damu nyingi sana. Hiyo ni kuonyesha huo mwezi kuwa ni damu. Bwana Yesu asifiwe. So hivyo ni kutuonyesha ya kwamba ujio wa Kristo unakaribia. Yeah. Hata na bali pia juzi kulikuwa na huo umwagikaji wa damu. Sasa damu inamwagika. Damu inamwagika katika ulimwengu huu, hivyo ni kwamba ujio wa Kristo unakaribia. Na maandiko yamesema ya kwamba atakayeokoka ni yule ambaye ataliita jina la Bwana. Huyo ndiye atakayeokoka. Wale ambao hawataki kuokoka, wacha niwaambie tu njia, ama niwaambie tu suluhisho, ama niwaambie tu wokovu. Kile ambacho kitatusaidia ni kumkimbilia huyu Yesu Kristo. So njoo kwa Yesu ujisalimishe, ndiposa hata haya mambo yanapotokea sisi tutakuwa salama. Amen.